Kijijini Nyankononi, eneo bunge la Masaba, kaunti ya Kisii. Bila shaka ni tukio ambalo limewaacha wakazi vinywa wazi. Baba mwenye umri wa miaka 40 ametokwa na utu na kuingiwa na unyama kwa kuwageuka binti zake wanne na kuwatendea lisilotajika badala ya kuwalinda. Mzee huyu anayefahamika kama Samuel Maranga amekuwa akiwadhulumu binti zake kimapenzi. Ameshiriki tendo hilo kwa miaka 7 sasa tangu mama yao aage dunia. Wote wamekuwa wakinajisiwa mmoja baada ya mwingine bila hata wao wenyewe kujua kuwa alikuwa akiwadhulumu wote, kwani alikuwa amewatishia maisha kiasi kwamba hakuna aliyezungumzia swala hilo.
Hapo akaanza kunikimbiza na mapanga. Ndio mama aliona hatavumilia, akanitoa hapa tena akanichukua kwa nyanyangu. Tena form 2 akaniita, akakubali eti atanitolea school fees. Nilipofika hapa akatoa nusu, tena akaacha, tena akaanza kuniambia vitu zenye haziko. Akaniambia nilale na yeye, nikakataa.
Ni masaibu walipitia mikononi mwa baba yao ambao kwa kiwango kikubwa walimtegemea kuwapa ulinzi dhidi ya dhuluma za kimapenzi. Mzee Maranga alioa baada ya mama ya watoto wake kufa, lakini inaelekea hakutosheka na mkewe na kuanza kuchovya kutoka kwa binti zake. Mkewe wa pili ambaye sasa ana ujauzito wa miezi 7 asema hakujua kilichokuwa kikitendeka.
Sasa vile watu hao watoto wanaongea ni vile kila mtu mwaka yake vile wanaongea eh. Lakini mi walikuja wameniambia hivi juzi karibuni, unajua hawakuwa wananikaribia eh. Walikuwa wanakaanga wanasema baba yao anawakataza wasinikaribie. Aliniambia ndio hao walikaribia, lakini hiyo kesi vile ilikuwa inaendelea, tunaripoti kwa chief. Mi sikuwa na karibu, alikuwa unajua, alikuwa ananikimbiza mimi.
Mmoja wa dada hao wanne aliamua kumdokezea shangazi yake kuhusiana na dhuluma walizopitia mikononi mwa baba yao, ndipo hatua ya kisheria ikachukuliwa.
Even one of the victim, the girl, it forced her to marry early after having undergone several abuses by the father. I wish to advise the chiefs that cases of incest should not be settled outside the court. Under the Sexual Offences Act, it's a very serious offense.
Viongozi wa eneo hilo wamehimizwa kuwasaidia wakazi wanaopitia dhuluma za kijinsia na kuwaonya machifu dhidi ya kupokea hongo ili kukosa kuwachukulia hatia watuhumiwa. Diana Rose, QTV.